Taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na hili ambapo serikali imetoa makataa ya siku 7 kwa wakazi wa Kilgoris, Kuria Mashariki, Kuria Magharibi na Emurua Dikirr kusalimisha silaha haramu, la sivyo operesheni kali ianze kurejesha silaha hizo kwa nguvu. Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen leo aliongoza mkutano wa wakuu wa usalama katika kaunti ya Narok uliofanyika katika eneo la Siteti ili kuanzisha mchakato huo rasmi. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Saa chache baada ya Rais William Ruto kutoa amri kwa wakazi wa Narok kurejesha silaha haramu kufuatia mapigano kati ya jamii mbili eneo la Angata Barikoi huko Transmara, maafisa wa usalama wameanzisha operesheni hiyo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat wakiongoza mkutano kuweka mikakati ya kupokea silaha hizo. Kwenye mkutano huu uliojumuisha wakuu wote wa usalama kutoka kaunti ndogo za Transmara Magharibi na Kusini, bunduki 5 zilirejeshwa kwa hiari.
Yeah, 1 G3, 3 AK-47 and 1 homemade gun have been surrendered, and I have seen with about how many rounds of ammunition? I think, yeah, 14. Yes, 14 rounds of ammunition for G3 have also been surrendered.
Operesheni hiyo ya usalimishaji wa silaha inalenga maeneo bunge ya Kilgoris, Kuria East, Kuria West na Emurua Dikirr.
Na pia tunapoondoa bunduki, pia wale wanatumia mishale na mikuki wajue ya kwamba hiyo mishale na mikuki tutakujia pia.
Kwa mujibu wa serikali, ripoti za ujasusi zinadokeza kuwa takriban silaha haramu 100 inaaminika kuwa mikononi mwa raia na sasa wamepewa makataa ya siku 7 kurejesha kwa hiari.
By 30th of this month, if you will not have voluntarily surrendered your gun, then you do not blame any of the police officers for the action that is going to take place.
Come first, we will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all.
Mapigano hayo baina ya jamii za eneo hilo yanaripotiwa kuchochewa na viongozi wa siasa. Watu watatu walikamatwa Jumapili na kufikishwa mahakamani, akiwemo mwakilishi wa wodi ya Lolgorian Michael Oleseme, ambapo hii leo waliachiliwa kwa dhamana ya fedha ya shilingi 500,000.
The respondent shall report to the DCI Serious Crimes Unit, I don't know where the offices are, every Wednesday until the end of January 2026. For avoidance of doubt, the last Wednesday will be 28th day of January.
Watu zaidi ya 7 wameripotiwa kuuawa kwenye vita hivyo vya kijamii, huku wengine zaidi ya 1800 wakitoroka na kuachwa bila makao. Kwenye harakati za kurejesha amani, serikali iliweka amri ya kutotoka nje ya siku 30 kutoka saa 12 jioni hadi muda huo alfajiri katika maeneo 14 ambazo zimeathirika na mapigano hayo. Jeff Kirui, KTN.
Na hayo yakijiri, kundi la wakazi kutoka Marigoini, Nairobi.